Kwa niaba ya kwangu mwenyewe na kwa niaba ya uongozi wote wa Yanga, wadhamini, wapenzi na wanachama, nichukue fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Azam Media na kwa mmiliki wa Azam Media. Ni jambo kama ulivyosema mwenyewe, alivyosema kaimu katibu mkuu, ni jambo kubwa sana kwetu, ni jambo kubwa sana kwa tasnia ya maendeleo ya mpira. Kwa hiyo pamoja na ambayo mnayafanya tunayathamini, lakini leo umedhihirisha kwamba Azam tofauti na media nyingine. Ni imani yangu kwamba nayo haikuwa kazi rahisi kwa wingi wa pesa. Kwanza upande ule wa TFF na upande wa Yanga pesa ni nyingi, na hiyo ni dhamira kwamba mko hapa kwa ajili kwanza ya huduma ya tasnia ya michezo, hasa mpira miguu na michezo mingine, lakini pia nina imani kwamba mnawapa faraja Watanzania walio wengi. Mimi ni declare interest tu. Mimi si niko DStv na niko na Azam, lakini asilimia 98 ya muda wangu mimi niko na Azam. Na hata kama kingamuzi cha DStv kikiisha, naona nisijali miezi miwili mitatu, lakini Azam haipiti sekunde. Sawa. Lakini nitoe pia tu fursa na pongezi kwamba kifurushi cha Azam kikiisha, ukilipa ni immediately wana connect. Kwa hiyo nitoe shukrani za dhati kwamba tunathamini mchango wenu na imani mmethaminisha klabu ya Yanga mahali pako pana stahiki. Kama nilivyosema kaimu katibu mkuu, niwaambie tu kwamba tutatimiza yote ambayo yanahusiana nini na mkataba. Compliance ni jambo jema. Kwa hiyo tunaahidi tutajitahidi tutakapoweza, itakapotokea hatukufanya ndivyo tukumbushane. Lakini nawaahidi sisi kama uongozi tutajitahidi tunavyoweza tutimize makubaliano. Hakuna jambo jema kama kuheshimu makubaliano. Kwa wanayanga tu kwa ujumla, niseme tu haya mambo sio rahisi, hayaji tu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wenzangu. Haikuwa kazi rahisi kufikia pale. Kwa hiyo kwa wanachama na wapenzi wa Yanga, tuthamini sana masuala haya ambayo tunayafanya. Tutajaribu kutoa semina sisi wenyewe ndani kwa ndani kupitia matawi, nini maana ya mkataba huu na nini wajibu wetu sisi kama nani, kama klabu. Klabu haijengwi na kamati ya utendaji tu na wadhamini. Klabu inajengwa na wanayanga wote. Kwa hiyo yale ambayo sisi tumekubali kwa niaba yenu tutatimiza kulingana na mkataba ule. Tungetaka wapenzi wa Yanga na wanachama wa Yanga na faini wafanye yale yale. Nadhani nimeeleweka. Kwa sababu sio kamati ya utendaji tu na viongozi wengine, hapana. Inataka wana Yanga wote, mpenzi na mshabiki. Tutafanya semina ya kuelewesheni masuala ya msingi ya mkataba huu na maeneo ambayo lazima sisi kama wana Yanga tuyafanye kulingana na mkataba wa Azam na Yanga Media. Ombi langu sasa kwa wanayanga kwamba tujitahidi sana kuthamini hilo ambalo limefanyika na Azam. Na thamani yetu sisi, shukrani ya wanayanga wote ni kwenda kununua vingamuzi vya nani? Vya Azam. Kwa hiyo nahimiza wanayanga wote, wapenzi na wanachama, kama na utaratibu na mpango wa kununua vingamuzi, basi kwanza anza nani? Anza na Azam, kwa sababu bila Azam mambo mengi kwenye klabu yanakuwa yamekwama. Kwa maana hiyo, kwa wale ambao wanaipenda Yanga, watu wa matangazo, basi ni vyema siku ambazo tunacheza mechi wapeleke matangazo mengi wapi? Azam. Kwa sababu hiyo ndio itakuwa inalipa fadhila. Value ya klabu inaendana na masuala mengi, sio idadi tu ya wanachama au idadi ya wapenzi, lakini pia je, wale wapenzi na wanachama klabu ile wanaifanyia nini media ile ambayo inatusaidia. Nadhani ujumbe wangu umeeleweka. Sasa kwa sababu wenzangu walizungumza yote, niseme tu kwa niaba ya Yanga, kwa niaba ya wapenzi na wanachama, tunathamini mchango wenu na tutaendelea kuthamini. Itakapotokea tatizo au kasoro yoyote, sisi ni binadamu, basi tukumbushane ili tuende kwenye mstari ambao umenyooka. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya wanayanga wote nasema asanteni na muwe tayari kusaini mkataba ili kazi iendelee. Asante sana.
Inachukua nafasi yake. Sasa endapo Yanga hawatateremka ama watachukua nafasi ya kwanza, watakuwa wanapata kiwango cha juu zaidi. Wakichukua nafasi ya pili mathalan, kwa mwaka kila mwezi Yanga katika msimu wa kwanza, nikizungumza hapa itakuwa ni kwa ajili ya msimu kwa mwaka. Kwa msimu wa 21-22 Yanga mpaka mwisho wa mwaka, ikiwa wataweza kuchukua angalau wasiteremke kuchukua nafasi wasio chini ya nafasi ya pili, wataweza kupokea shilingi bilioni 3 na 52 milioni na 500. Kwa mwaka unaofuata itakuwa ni bilioni 3.3, mwaka unaofuata bilioni 3.6, mwaka unaofuata wa 24-25 ni bilioni 3.9, mwaka wa 25-26 bilioni 4.2. Hii ni kwa mwaka. Kwa mwaka unaofuata wa 26-27 Yanga wataweza kupokea bilioni 4.5, 27-28 bilioni 4.9, 28-29 bilioni 5.2, 29-30 bilioni 5.5 na 30-31 bilioni 5.9. Kwa ujumla, endapo Yanga kwa fedha ambayo tumekubaliana nayo leo na endapo wakichanganya na zile ambazo wanapewa na TFF kwa kipindi cha miaka 10, na ikiwa watakuwa wameteremka angalau hawakushuka chini ya nafasi ya pili, watakuwa wamejipatia jumla ya shilingi bilioni 44.4. Ukiweka kiwango ambacho Yanga wanapokea ambacho vile vile kinaunganisha na asilimia 18 ya VAT ambayo ni bilioni 8 ambayo serikali itapokea, grand total ambayo Yanga watapokea kwa kipindi hichi cha miaka 10 ni bilioni 52.4. Kwa hakika sisi tumethamini na tumetathmini makubwa katika hali nzima, kwanza soka la Tanzania na vile vile klabu ya Yanga yenyewe ilivyo. Kaimu katibu amezungumzia thamani ya klabu na tumeangalia hili kwa mapana na marefu, na tukaona kwamba kiwango hiki cha pesa ambacho tumeingia na Yanga kwa kweli kinastahili kabisa. Kile ambacho ningependa kukieleza hapa ni kwamba makubaliano haya ambayo tumeingia na Yanga tumetathmini na kuangalia hali halisi ya thamani ya klabu. Tutazungumza na vilabu vingine nchini katika hali hii ya makubaliano, na nao tutaweza kufika katika makubaliano yanayostahili. Tayari tunajua kwamba tuna mpango ambao tumeuzungumza na tumeuainisha tayari na TFF, huu unaeleweka, lakini mazungumzo haya ambayo tunayafanya yanakwenda vile vile kwa kufuatana na thamani ya klabu na uwezo wa klabu katika mvuto wa kibiashara kwa jumla yake, na hali hii lazima ikubalike na ipo kote duniani. Kwa hiyo kwa jumla sisi tumeshukuru sana kwamba wakati ambapo tunaendelea kuendeleza mipango yetu ya mipango na vilabu vyote, hasa kwa nia na azma kubwa ya kukuza soka letu nchini Tanzania, na tuna uhakika kabisa katika kipindi cha miaka 10 inayokuja, katika hali hii ya maelewano na utaratibu mzuri ambao tumeupanga na maelewano makubwa ambayo tumekwenda tukianza leo na klabu ya Yanga, na kama alivyozungumza kaimu katibu, halikuwa jambo dogo hili. Tumeketi, tumezungumza, tumeshauriana, tumefika mahali ambapo tumekubaliana kwamba haya ambayo sasa tumefika na kupeana mikono ni jambo ambalo litakuwa si kwetu tu peke yetu, bali maendeleo ya mchezo kwa wanachama wa Yanga, ufanisi wa klabu ya Yanga, maendeleo ya mchezo kwa ujumla nchini Tanzania na ufanisi wa soka kwa ujumla yote, tukitaraji kwamba kiwango hiki kitaweza kukuza soka letu na kuliweka soka la Tanzania katika ramani inayostahili kwa ujumla wake wote. Hatukusema tumekurupuka tu Azam kufikia kiwango hiki na kuzungumza, lakini kwa kweli tuna uhakika kabisa kwamba haya tunayoyatekeleza na kuyafikisha katika kiwango hiki hii leo itakuwa ni hatua kubwa kabisa ambayo watu wengi wenye kuipenda Tanzania na Watanzania kwa ujumla wamekuwa wakiota na kuangalia, je, tutaweza kufika wapi siku moja.
Haya, tukio sasa ni kusaini mkataba.
Asante sana. Asanteni sana. Tukio limekamilika jamani. Makofi mengi. Done deal. Au sio? Kwa wanamichezo tunajua hiyo kauli kwa sana kabisa. Sasa viongozi samani, kuna samani, katibu, naomba wakae hapa, kuna
Ni viwalo vipa hapa. Yanga kumenoga, jamani kumenoga, Yanga kumenoga, jamani kumenoga. Kwanza na leo tena mshukuru uongozi wa Yanga na kupongeza juu ya jambo hili, mmetupa kiburi tuzidi kutamba, tuwapongeza ni jambo kubwa hili, ila aliyewezesha yote haya Azam Media, wala hawana baya. Azam washukuru sasa mambo baya. Azam Media, wala hawana baya. Azam macho yako kuanzia sasa uyangaze. Azam TV, Azam TV, Azam TV, Azam. Wananchi masikio yako kuanzia sasa usikilize. UFM, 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 UFM. Na watu nyie, twawapa taarifa wote ambao hamfahamu. Tena imara nyie, na wameunganisha umoja wetu sina Azam. Twamshukuru uongozi wa Azam Media kwa hatua hii ya kuonyesha thamani ya Yanga na ni waziri wananchi wa Tanzania, macho na masikio yote Azam TV na UFM inaliyewezesha yote haya Azam Media, wala hawana baya. Azam Azam Media, Azam
Asante sana Viwalo. Ndugu viongozi, huyu msanii kwa historia, tulipokuwa tunaanza michakato ile ya hamasa za Yanga mwaka 2019, Alikuwa anatunga nyimbo, lakini alikuwa anatoa kopi za nyimbo za watu akizihusisha na Yanga. Director wake akamnyang'anya kompyuta. Akasema, bwana wewe unaimba imba nyimbo ya Yanga utaniharibia biashara. Kwa hiyo bwana akanipigia simu akasema, sasa bwana natunga tunga zile nyimbo lakini kompyuta nimenyang'anywa sasa hivi nitafanyaje? Nikamwambia ngoja tupige donee kidogo. Akapata shilingi 300,000 akanunua kompyuta. Mnajua kompyuta ya 300,000 ilivyo eh? Akaendelea kutengeneza nyimbo za Yanga na za namna mbalimbali mpaka hii leo amesimama mwenyewe na nyimbo zake za Yanga. Kwa hiyo nyimbo ni ameitengeneza jana usiku, imekamilika. Akasema ni nyimbo ya Azam. Sasa tukawa tunajadiliana na Kambili na Dada Glory pale kwamba itakuwaje, maana haina video. Kambili akasema nitalifikisha kwa Yahya COO pale tuweze kumfanyia video huyu jamaa. Sasa kama hajalifikisha mimi nimeshalifikisha. Naomba tufanye utaratibu huo ili huu wimbo uweze.